Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, star wa Bongo Flava Vanessa Mdee ameonekana kukasirishwa na kile ambacho kinafanywa na kipindi cha televisheni cha TraceMziki kuonekana kucheza baadhi ya ngoma na kuacha nyingine, huku ikitafsiriwa kuwa ni upendeleo unaofanyika kwa baadhi ya wasanii. Vanessa Mdee ameongea hayo kupitia page yake ya Twitter na kusema hivi: "Wacha niseme tu," alafu akaitag TraceMziki, imekuwa station fulani hivi ya upendeleo kwa wasanii kadhaa kwa muda mrefu sana, na ule upendeleo wa kuficha, alafu kuna ile live bila chenga. Alafu akatweet tweet nyingine inasema hivi: "Na haikuwa hivyo mwanzoni, sasa nauliza TraceMziki tunakwama wapi?" Kuna baadhi ya wasanii pia walicomment kwa kile ambacho alitweet Vanessa Mdee, ikiwemo Wakazi ambaye alicomment na kusema hivi: "Talk that talk queen." Alafu kuna mwingine pia akacomment na kusema hivi: "Mimi ndo sikumbuki lini mara ya mwisho nimechezwa huko." Na hizo tu ni baadhi ya comments ambazo wamecomment kupitia kile ambacho Vanessa Mdee amekiandika kwenye ukurasa wake wa Twitter. Kwa stories na updates endelea kutembelea kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button alafu kisha alama ya kikengele. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.